Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.
Mwanzoni alianza kufanya covers mbalimbali za wasanii na kuzitupia kwenye akaunti yake ya YouTube, lakini ulipofika mwaka 2015 mwanamuziki Dua Lipa ndiye akawa active kwenye ramani ya muziki na kusaini lebo ya Warner Music Group na kuchomoka na ngoma yake ya kwanza New Love ambayo ilimpa mashavu mengi. Dua Lipa ni mwanamuziki kutoka nchini Uingereza na kwa sasa kona zote za dunia wanamtambua na kusikiliza kazi zake kama New Rules, Be The One na nyingine kibao. Lakini usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa furaha kwa upande wake baada ya kupokea tuzo mbili za British Female Soul Artist na British Breakthrough Act zilizoandaliwa na British Award nchini Uingereza. Baada ya kupokea tuzo zake, Dua Lipa aliwashukuru sana mashabiki, familia pamoja na management yake iliyomuona na kumfikisha hapo alipo. Na mwishowe alitoa bonge moja la speech kwa mtoto wa kike.
Dua Lipa!
Well, congratulations to Dua Lipa on taking home her
Hello! I also want to thank every single female that has been on the stage before me, that has
Hello, nahitaji kuwashukuru kila mtoto wa kike aliyepanda kwenye jukwaa na kuimba kabla yangu.
given girls like me, not just girls in the music industry, but girls in society, place to be inspired by, to look up to, and that have allowed us to dream this big.
Hii ina maana wasichana waliofanya kazi za jamii wote walitushawishi sisi kutimiza ndoto zetu. Nashukuru sana sana.
Thank you so, so much.
Super Diva wa Bongo Flava Dayna Nyange ni moja kati ya wanamuziki wa kike wanaofanya jitihada za kusogeza muziki wake ufike mbele na kutanua wigo mpya wa mashabiki nje ya Tanzania. Baada ya kutambua hilo, alitumia muda mwingi kujifunza na kuweka mipango yake kimuziki akiwa nchini Marekani alipoenda kwenye tuzo za Afrima 2017. Na huenda siku za hivi karibuni tukasikia kolabo na mwanamuziki wa kimataifa, au unasemaje binti Nyange?
Kiukweli safari yangu ya Marekani naweza kusema ni safari ambayo kwa nafasi yangu imenitoa kwenye ule udaina wa kipindi kile wa miaka miwili au mwaka mmoja uliopita, tofauti nilivyoenda kule. Kuona wenzangu hata wanavyofanya muziki wao, hata show zile wanazofanya live, na nilipata nafasi ya kuongea vitu viwili vitatu na Tiwa Savage na Fally Ipupa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimemezeshwa ambavyo naamini vitaniongezea nguvu ya kusonga mbele. Na wakati mwingine unajua sisi tumekuwa labda tuna uoga tukiona wenzetu wameshafika kule kwa kuhisi kwamba labda ni kazi ngumu sana au ni kubwa sana au wao imekuwaje, lakini ni juhudi tu, na kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiviwekea nguvu una uwezo wa kufikia. Kwa sasa hivi akili yangu, ufahamu wangu, uelewa wangu umekuwa tofauti na nilivyokuwa before sijasafiri.
Mwanamuziki Dayna Nyange muda mrefu yupo kwenye game ya Bongo Flava na huenda mwaka huu akadondosha albamu yake, kwa sababu tunaona kwa Vimane alivyotoa albamu yake na imepokelewa vizuri sana, kitu ambacho kinaleta hamasa kwa wasanii wengine wa kike. Kwa upande wako Dayna Nyange unasemaje?
Si kitu ambacho nataka watu wakae nacho kichwani kwamba Dayna labda mwezi ujao atatoa album. Inawezekana ikafanyika kwa sababu kazi ziko nyingi studio. Nafikiri nahitaji utayari wa kutosha kwenye kuhakikisha kwamba nafanya album, basi nifanye album bora, album ambayo itakidhi mahitaji, album ambayo itakuwa na mafanikio. Nisiwe na album tu sokoni kwamba ionekane naye Dayna na album sokoni. Hicho ndo ambacho sitaki.
Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.